Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, ikiwa tuko katika mwendelezo wa darasa zetu, na hapa ninakuleteni ayatani. Kuna aya mbili ndani ya Qur'ani. Aya hizi ni mujarabu sana, tubtilu as-sihr al-makhfi, zinabatilisha uchawi uliojificha katika mwili hata kama ni wa miaka 10. Lakini pia watukhurijuhu faura, na uchawi huo unatoka mara moja kwa aya hizo mbili. Namna gani ya kuzitumia? Iqra'ahuma fi kub min alma, zisome aya hizo, somea, andaa maji yako kwenye chombo, kisha maji yale yasomee aya hizo mbili mara 70. Baada ya kusoma mara 70, kusomea maji hayo mara 70, washrab alma, na yale maji baada ya kuisha yasomea aya hizo mbili mara 70, yale maji utayatumia kuyanywa sabahan, asubuhi, kila siku asubuhi, kabla akli shay'un, kabla hujala kitu chochote. Yani ile asubuhi ukiamka tu, maana ushaoga, ushapiga siwak, ushapiga mswaki vizuri, basi yale maji yako yachukue ulioyasomea aya hizo mbili, kisha unakunywa kikombe kimoja kile unakunywa ile asubuhi, na utafanya hivyo limudat sabat ayyam, kwa muda wa siku 7. Basi uchawi huo utaondoka, hata kama ulikuwa ni wa miaka 10 na hata kama umejificha ndani ya mwili. Ni aya gani hizo? Aya ya kwanza ipo katika Surat Ibrahim, aya nambari 15 inayosema wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid. Wastaftahu wa khaba kulla jabbarin anid. Aya hii ni aya ya kwanza katika aya hizo mbili, ipo Surat Ibrahim aya nambari 15. Aya nambari 2 ambayo utaisoma ni Suratul Baqara, ipo katika Suratul Baqara aya nambari 72 inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Aya zote hizi mbili ndugu yangu katika iman utazisoma mara 70, utazisomea katika yale maji mara 70, na kisha maji yale utakuwa unayatumia kuyanywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Fanya hivyo kwa muda wa sabata ayyam, muda wa siku 7, utaona ule uchawi unaondoka. Kama ulilishwa uchawi ndugu yangu, ulinyweshwa uchawi, hata kama una miaka 10, basi uchawi huo hata kama umejificha utaondoka, utavumbuliwa na utatoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nguvu za aya hizi ni mujarabu sana. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu anayejua zaidi. Ndugu zangu, tusisahau kushare na wengine waweze kupata faida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.